Wananchi wa kata ya Ngamiani jijini Tanga wameuomba uongozi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Tanga UWASA kuwaondolea adha ya kutiririka kwa maji taka katika maeneo ya biashara na makazi.
Joseph Ronald Kaoneka, ni mfanyabiashara wa mtaa huu barabara ya 7. Kiukweli changamoto tulionayo sasa hivi ni kuhusiana na hii chemba. Hii chemba inakera watu wengi. Kwa mfano sehemu hii kuna biashara, kuna mama ntilie hapo, na pia kuna biashara za chipsi, na pia kuna wafanyabiashara mazingira haya. Kiukweli inatukera sana. Wapo juzi kwa mfano kuna mama alikuja na familia yake akawa anakula chakula lakini kilimshinda kutokana na mazingira ya hapa. Kiukweli mazingira ya hapa tunaomba Tanga UWASA waliangalie hili, kwa sababu tunateseka sana kutokana na hali ya harufu inayotoka hapa ni mbaya, na mpaka sasa hivi maji yanaendelea kutiririka kama unavyoona kule, maji yanaendelea kutiririka. Kiukweli hali hii inatukera. Kwa hiyo tunaomba Tanga UWASA waliangalie hili hapa.
Kwa sababu ya hii hali mbaya, tulikuwa tunaomba Tanga UWASA tusaidie ili tuweze kuondokana na hii hali mbaya ambayo pia inasababisha watu hata wakija kula inakuwa sio vizuri.
Akizungumza wakati wa zoezi la kusafisha bomba la mfumo wa maji taka, kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano kwa umma mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Tanga UWASA, Ahmed Chima, ameelezea jinsi mfumo unavyotumika katika usafirishaji wa maji taka, huku Sikujua Bakari ambaye ni fundi kitengo cha maji taka akaelezea changamoto wanazokutana nazo katika mfumo wa maji taka.
Kwa majina naitwa Ahmed Chima, ni kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano kwa umma, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Tanga, Tanga UWASA. Mfumo ambao tunatumia ni mfumo wa manyumbani ambao ni ule mkubwa, na kwa wale wengine wanapata huduma kupitia mfumo wa gari la unyonyaji wa maji taka. Mfumo wetu wa maji taka ni mfumo ambao umetengenezwa kwa ajili ya kupokea maji taka pekee, lakini kuna changamoto katika utendaji ambazo tunakutana nazo. Vipindi mbalimbali wananchi katika matumizi wamekuwa wakiingiza taka ambazo hazistahili, taka ngumu katika mfumo wa maji taka, na hivyo kupelekea mfumo kuziba na kuweza kusababisha maji taka kufurika katika eneo la jiji. Labda nitoe wito tu kwa wananchi kwamba wajitahidi kuhakikisha kwamba wanatumia mfumo wa maji taka vizuri na kwa matumizi ambayo yamestahili na kuacha kutupa taka ngumu katika mfumo huu. Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Tanga, Tanga UWASA imejidhatiti katika kutoa huduma hii na kuhakikisha kwamba mtandao huu ambao umedumu kwa kipindi kirefu na ulikuwa ni miongoni mwa mitandao ya maji taka ya kwanza kabisa Tanga unaendelea kufanya kazi vizuri kwa ufanisi. Na ili kuhakikisha hilo, basi ni jukumu la sisi watumiaji kutunza miundombinu hii, kutunza mfumo huu ili kuhakikisha unaweza kufanya kazi kwa ufanisi na kuepusha kutiririsha maji taka katika mitaa yetu ambayo inaweza kusababisha kwa namna moja ama nyingine tukapata athari mbalimbali za kiafya. Nitoe tena wito kwa wananchi, na tumekuwa tukitoa elimu kwa vipindi mbalimbali juu ya matumizi sahihi ya mfumo huu. Nisisitize sana kwa wananchi wasitupe taka katika mfumo huu wa maji taka, wauache mfumo wa maji taka upokee maji taka pekee ili uendelee kudumu na uweze kuwa na manufaa kwa wananchi wote wa jiji la Tanga.
Sikujua Shabani Bakari, niko idara ya ufundi kitengo cha maji taka. Kwa sasa leo tuna udhibiti maji taka ambayo yanamwagika kwenye mtandao, lakini kwa sasa kazi kubwa tunaifanya sisi kama mafundi ya mamlaka ya maji ni kudhibiti maji yaliyomwagika juu na kutoa taka ngumu ambazo ziko chini ya mtandao. Lakini kwa sasa kuna blockage, maji yanamwagika kuanzia barabara jamaa ambao ndio laini mama, imesababisha kutoa matumizi mabaya ya mabrashi, malailoni, masafreti, ndio sababisha mpaka maji taka yanamwagika. Kwa hiyo changamoto kubwa ni wateja wetu kutokana na jinsi wanavyotumia mtandao wa maji taka. Maji taka yanatakiwa yaende maji tu, yatiririke ya maji ya mvua umeongelesha kwenye mfumo wa maji taka. Hilo nalo pia linachangia, mvua ikinyesha maji yanaingia kwenye laini. Mtambo mkubwa tuliokuwa nao sisi ni jeti mashine. Kuna mashine inaitwa paroda, kuna tela la kubebea uchafu ambao tunatolea kwenye laini. Hivyo ndio vifaa vyetu ambavyo kwa sasa tunazifanyia kazi. Kazi yake ni hivyo hivyo, ni kuzibua maji yanayotiririka kwenye laini ya maji taka.
Naye diwani wa kata ya Ngamiani Kaskazini Fahadi Rishedi akawataka wananchi kuacha kutupa taka ngumu ili kunusuru mfumo huo na adha wanayokutana nayo ya kutiririsha maji machafu katika mji.
Rishedi, Mheshimiwa Diwani wa kata Ngamiani Kaskazini. Leo tuko eneo la Central hapa kama mnavyoona, kwa ajili ya kuangalia kadhia ambayo inafanywa na wananchi wetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuangalia kitu gani ambacho Tanga Uwasa wanakifanya. Moja, kusafisha mifumo yetu hii ya maji taka. Lakini sababu kubwa kwa nini chemba zetu hizi zinajaa ni sisi wenyewe wananchi. Tunatupa sana mataka ndani ya chemba zetu. Utakuta kama kwenye kata yangu Ngamiani Kaskazini ziko baadhi za hoteli, baadhi sio zote, wanamwaga mafuta ndani ya chemba zile za taka. Sasa unakuta yale mafuta yanatengeneza kama mawe, na chemba zile zikishaziba, sasa hapo ndo unakuta maji yanafurika. Kwa hiyo Tanga Uwasa wanajitahidi sana, wanachimbua mara kwa mara, lakini saa nyingine wanashindwa kutokana na tabia zetu sisi wananchi. Kwa hiyo niombe sana wananchi, tutunze kwanza mazingira yetu, ili sasa na sisi viongozi na pamoja na halmashauri tuweze sasa kusafisha miji yetu. Lakini kwanza matunzo yanaanza kwenye mitaa yetu na nyumba zetu. Maanake ukikuta ukifukua unakuta Pampers ndani, unakuta matakataka, mapadi. Ni kweli ni chemba za muda mrefu na population ya watu sasa hivi ni kubwa sana yani. Lakini nataka ukarabati pia, lakini na sisi wenyewe tutunze mazingira haya.
Mfumo wa maji taka katika maeneo yetu unatunzwa na mimi na wewe, tushirikiane pamoja. Pamela Chaula, Tanga TV.